Hello my people, welcome back again to DNTV, where we give you the latest trending news about politics, society, entertainment, celebrities and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So, today, I want to start with this Bible verse, Matthew chapter 5 verses 44. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Where this verse starts out, Jesus takes forgiveness to a higher level here. He does not just say that don't hate your enemy. He says to love them and pray for them. This is radical because it shifts the focus from revenge or to compassion and healing. Why you should forgive your enemy? Why? It frees your heart. Holding grudges keeps you in emotional chains, but forgiveness releases you from bitterness. Number two, it reflects God's mercy. God forgives us even when we fail Him, and forgiving others shows we are living out His example. Number three, it breaks the circle of hate. Forgiveness can stop the pattern of hurt and iteration, creating room for peace. Number four, it's also an act of strength, not weakness. It takes more courage to forgive than to seek revenge. Yeah, so kuna hii story ilikuwa ina trend ati Chorea, oh, Chorea amebadilika, amekuwa mtu mzuri. Mi kama journalist Alex wa DNTV nataka niseme hivi, Chorea akiweza kuja kuomba msamaha pale kwa Senior Dave, tusikatae kumsamehe. Cause kama amebadilika na amekuwa mtu mzuri, ameacha ugaidi, why not tukose kumsamehe? Hadi Mungu anatusamehe. So my people, first before to continue, hebu comment hapo chini, wewe ungekuwa Senior Dave alafu Chorea kuja kuomba msamaha, unaweza msamehe? Tuambie hapo chini kama ni no ama yes, at least tujue, kwa sababu manze, this verse Matthew chapter 5 verses 44, it says you should love your enemies. And kama Chorea amebadilika, anataka kusamehewa na mafans wa Senior Dave na pia Senior Dave, hatuwezi kataa kumsamehe sisi kama mafans. Kwa Senior Dave sijui, kwa sababu unajua yeye ni Senior Dave, lakini kwangu kama fan siwezi kataa kumsamehe kama amebadilika only. Si ati kuja ati kusema tumsamehe na bado hajabadilika. No, kama amebadilika hatuwezi kosa kumsamehe. Lakini mtu kama Senior Dave, nashindwa. Unajua mtu kama Senior Dave anaweza kosa kumsamehe kwa sababu you know venye Chorea amefanya babake. Hadi nilikuwa nasikia Senior Dave akisema baba wake bado ako hospitali. Imagine all those days, huyu ni mzee ako hospitali, aliteswa kuteswa kuteswa na Bravo. Na ni nini? Ni Chorea alikuja kumkujia. But tunasikia Chorea alitoka kwa Bravo na akabadilika. So kama manze amebadilika na akaokoka, hatuwezi kosa kumsamehe. Hadi I urge Senior Dave aweze kumsamehe kwa sababu manze mtu akibadilika is a changed person. Hadi mfalme mnaona ile video alikuwa anasema yeye alibadilika na Bravo alichukua familia yake na kuitesa kwa sababu ati mfalme alibadilika. So hadi yeye mfalme alikuwa anaomba msamaha kwa Senior Dave na pia anaomba msamaha kwa mafans wa Senior Dave kwa sababu amewakosea. So my people manze, tuendelee kuombea Senior Dave kwa sababu is in danger. Huyu OCS hatujui ana plan nini next, hatujui. Na pia tuendelee kuombea baba wa Senior Dave kwa sababu manze ako hospitalini. Kumbuka huyu ni mzee na ile mateso amepitishwa, kukaa miezi 2 hajakula, bado ni kuteswa, ni kuteswa, anapata chakula kidogo, anapewa madawa, anabebeshwa mamawe. Zile mavideo tulikuwa tunaonyeshwa Bravo akimgonga mamiguu. Oh yeah, so sad manze. So my people manze, tuendelee kuombea Senior Dave kwa sababu this time si kuzuri manze. Na pia Champe, kumbuka Champe alioka zile mawazimu na mafingumu. So manze, kama Senior Dave tutamalizana kuarrest huyo CS, tuende tuokoe Champe with Pastor Joshua kwa sababu Champe is in danger, au sio? Remember to subscribe and also stay tuned my people.